Yes, mambo vipi? Klabu ya Simba ipo kwenye kikao kizito cha kumsajili Feisal Fei Toto, na nimekuwa mtu wa karibu sana kufuatilia ishu ya Fei Toto, na nimekuwa nikiwaambia wana Simba, washabiki wa Simba kwa ujumla kwamba kuna uwezekano mkubwa wa Fei Toto kutua Simba. Huo ni ukweli. Simba wapo kwenye kikao kikubwa sana kumhitaji Fei Toto. Ni kama kikao chao walichokaa ili kumpata Jonathan Sowah, ndio hiki kikao ambacho wamekaa Simba tena kumtaka Fei Toto. Ubora wa Fei Toto nadhani tunaofahamu. Fei Toto ana uwezo mkubwa. Fei Toto ana uwezo kuwa kiungo wa kati, ana uwezo kuwa kiungo mshambuliaji, ana uwezo kufunga, ana uwezo wa kuasisti. Ni mchezaji ambaye tunasema complete player. Ni mchezaji ambaye kasha prove, kashaionyesha Tanzania kwa ujumla kwamba yeye ni mchezaji wa daraja gani. Simba wana fight kumtaka Fei Toto. Pesa imetengwa. Ni ugumu unaletwa kidogo na Azam FC kwa sababu Fei Toto ana mkataba na Azam. Kwa maana hiyo kumekuwa na ugumu mdogo kwamba Azam kila siku wanakuwa wanapandisha fedha. Azam leo wanaweza kaamka akasema tunahitaji milioni 900. Simba wanakaa kikao milioni 900, lakini wakienda kukaa Azam wakichekecha wanaona milioni 900 mbona ndogo. Leo atakuja na B. Ndio kitu ambacho kimechelewesha Fei Toto mpaka sasa hivi kutokuwa mali ya Simba. Lakini mambo yote hapa kati yalianza vizuri, lakini kubadilika kwa price ikapelekea ugumu wa kumsajili. Lakini kila kitu kinaenda vizuri, kila kitu kipo on point, na naamini kwa asilimia 90 au 95 wakamsajili. Mimi naamini hivyo. Ni nguvu kubwa ameitumia, ni muda mrefu ameanza kumfuatilia. Kwa maana hiyo ni jambo la muda tu, lakini ukweli nataka kuambia muda si mrefu bwana mdogo Mzanzibari atakuwa mali ya Simba kabisa. Pesa nyingi imetengwa kwa ajili yake, mshahara mkubwa umetengwa kwa ajili yake, na yeye mwenyewe ana lengo na nia ya kuchezea Simba. Kwa maana hiyo namuona kabisa ni usajili ambao upo, na huyu ndio atakuwa, tunasema atakuwa Simba Day ndio atakayeinogesha. Yeye ndio atakayeinogesha Simba Day kutokana na umaarufu wake na ukubwa wake na status yake aliyojijengea kwenye nchi. Kwa maana hiyo niwaambie, ili dili la kumsajili linakwenda kutiki. Hakuna tatizo lolote, linaenda kutiki suni tu, muda si mrefu dili linaenda kutiki na atakuwa mali ya Simba. Kwa maana hiyo, yes, subirieni, lakini viongozi wa Simba wanapambana kupata sajili ya bwana mdogo. Yaani wanapambana. Nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja jana, ananiambia watu wanakaa kikao mpaka saa 9 usiku kujadili bajeti ya kutengwa, bajeti inayotengwa. Kwa hiyo ni watu ambao wanapambana kiukweli, na naamini jambo litakwenda vizuri na watafanikiwa, kwa sababu mapambano haya kumhitaji ni ya muda mrefu. Na unajua mapambano yasiokuwa na pesa sio mapambano, lakini Simba tayari washatenga fedha kwa ajili ya kumsajili. Unaona kabisa ni mapambano ambayo ya kwenda kuwini. Ukiwa na mapambano ambayo tayari ushatenga na fedha, yanakuwa ni simple kufanikisha kuliko mapambano unakuwa nayo haujatenga fedha. We mapambano yako mdomoni yanakuwa hafanikiwi. Kwa maana mimi naamini asilimia 100 watampata na ataitumikia. Naamini hivyo. Yeye naamini asilimia 100. Kwa maana tusubiri tuone mwisho wake utakuwa vipi, lakini mimi mwisho wake naona ni mwisho ambao utakuwa nzuri, mwisho ambao utaleta faraja kubwa sana. Kwa maana ngoja tusubiri, lakini watu viongozi bado wanapambana ili bwana mdogo asaini, na naamini